Na ukitaka ukikosa kuenda ni shauri zako.
Please. Nitaenda wapi jameni? Haki Usinifurushe haki, tafadhali naomba usijaribu hata kunifurusha, naomba.
Urudi huko kwenu. Na kama hutaki kurudi,
Sorry.
you are sorry for what? You So it means boxer zangu zikipotea tukua Kitui unaacha kwa wanaume.
I'm sorry.
Sasa hapa Machakos umekuja kuacha kwa wanaume.
Ah, wacha kuniekelea mpaka Kitui jameni.
So we ulikuwa unafikiria siku moja itaitokea upatikane tu.
Action. Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni nyingi, masando machache. It's a fantastic morning. Quite chilly from this part of Machakos, and we are blessed to be in this beautiful city where we have gotten the best welcome. Nice people, nice meal, very organic, beautiful people around, and we have enjoyed our stay and we are still staying for the better part of the week. Lakini it has not been very good with the people around because once we visit the phones, you always know the obvious. It is a sad moment for both of them. And we were supposed even to have this yesterday, but it was quite unfortunate. You understand, mwanaume alikuwa amekasirika sana, akasema haezi pata hata hiyo time ya kukuja. I had to talk him out, we had to discuss because these things do happen. I had to convince him, hata nimwonyeshe previously other men who have been going through the same thing, na ni kitu bado amini. Ananiambia for all these years amekuwa na bibi, hakuwahi tarajia kitu kama hii. It's a shock even for you viewers who are watching. You always think it's normal. You always think you are doing your best, be it the wife, be it the husband, but no one knows actually what tomorrow has and what God plans. Yetu tu ni kujaribu our best, and I advise everyone, do your part, then let God handle the rest. You are not perfect. Today is them, tomorrow could be you. But what matters most is when your time reaches, how ready or prepared are you? Ladies and gentlemen, if you're watching this, road to 1 million subscribers, and we have promised you that we'll be going to every county. Any day, any moment, you'll be seeing us next to your doorstep. Hatuchoki any moment soon. No resting in this channel until we ensure the whole world is clean, which could be possible or impossible. The rest, you have the answers. Asanteni sana na nakushukuru sana. Najua saizi umepoa kidogo, hata ingawaje tungekuwa na hii conversation jana, but vile kulikuwa na issues tunaelewa. But asante sana leo, you've taken your time, you've even missed work just to come here we have this conversation. Na pia madam, asante umekuja. Na mi mara mingi nasema tukikuja, hata tukijaribu kuongea, the most important thing is honesty. Yote yamefanyika, but usikuja tena hapa kukuja kutupima ama kutudanganya. Kila mtu anataka ukweli, ndio hata mkiamua kuachana kuwe na heshima. Kumbukeni mko na watoto. Leo ni kiburi inaweza kuwa inacheza, kesho watoto watawauliza swali, mami, nini lilifanyika kati ya wewe na dad? And then nowadays kids are very intelligent. These are things wataona kwa social media, hautawadanganya. But I wouldn't wish mtoto atazame aseme mami alikuwa very rude, daddy alikuwa very rude, aliacha mama yangu juu ya this and this. That's why nimewaita to discuss as a family, tuweke differences chini, hasira kando, we have this sober discussion. Ndio maana hata huwa nakuja asubuhi kama kila mtu ako sober, if we can understand one another. Na nitaanza na mzee, labda tu kwa history yako kifupi tu pale umetoana na mama, ndio tufike pale tuko leo.
Unajua nakumbuka ilikuwa 2016 ndio nilikuwa nimepostiwa Kitui. Kampuni ilikuwa mpya kabisa. Then kuna ka joint tulikuwa tunaenda hapo pale tulikuwa tunakula. Unajua kuna ile unatoka kwa kampuni alafu kuna mahali mnaenda kukula. So hiyo base ilikuwa owned by our mother. So hapo ndipo tulikuwa tunakula. So nikaona kasichana kazuri, kasichana kalikuwa hapo kako very hardworking, kanasaidia mamake, ni kazuri. Yani hata wasichana wengine wakikuwa touchy touchy na ma customers, she was very strict. Hadi nikatuma mabeshi nikamwambia mimi kaka kademu kamenibamba. Nikamwambia mabeshi ni aje? Si msimu organize ama itakuwa aje? Wewe hebu mwende mjaribu nione kama akikuwa kama wale wengine tunajaribu wanaingia box na wachana na yeye. Nikatuma jamaa wa kwanza akakajaribu, hakukubali. Wa pili, wa tatu. Mabeshi wakaniambia hapa kuna wife material sasa. Hata mimi mwenyewe nikaona kako fiti. Nikajaribu kukaongelesha, kakanikataa kataa kakataa kataa, but later akaagree. Then nika approach mamake. Me I wanted Things ziende tu straight, tumalize hii maneno. Nikamwambia mamake, mimi nimeona msichana wako ni msichana mzuri na ningependa kumuoa. Mamake akaniambia lazima sasa niende nikaone wazazi huko Mwingi na huko mahali kunaitangwa sijui Ngura. Eh? Nikaenda nikaona wazazi na nikaenda na wazazi wangu, and then that's how we planned everything, tukapanga hadi tukapanga harusi na tukaoana. So mimi nikaaminia, you see, having tested her with my friends, watu wawili watatu hivi, nikajua she is someone mwenye anaweza kuwa trusted. So mi nikamwamini na nikamtrust yangu yote, na tukaanza maisha na tukaanza kuishi poa. Nimefanya Kitui, nimefanya Kitui, nimefanya Kitui, tukamove pali tulikuwa kwa hiyo kampuni, tukaenda kwa kampuni nyingine, nikapata nyingine. Sasa tusi tukapata watoto in the process. So I think last year ndio nimepata job huko Machakos. Then nimekuwa nikienda Kitui narudi, nikienda Kitui narudi, but I moved fast ndio nikuje ni stabilize, nijue Machakos kukoaje. So this year ndio nikaamua kumleta huko sababu ya mtoto. Unajua mtoto sasa lazima hizi stori za CBC, sijui wanaita NEMIS and what, uhamishe mtoto, ona procedure fiti. So nikahamisha mtoto, at least nikamleta shule kwa hapa Machakos. Machakos Primary is the most prestigious school. Nikamleta hapo, na ule mwingine ako around tu, ako shule hizi zingine before ago vizuri, akuwe anaweza enda grade 1, grade 2 kwa hiyo shule. So mi nikaamini mambo iko sawa, and I have never, yani ile unaweza shuku mtu wako. Mimi nimekuwa busy. Ukishaoa, mi nilikuwa nataka kusettle. Mi sikuwa na shughuli nyingine, sina shughuli nyingine. Unashinda ukichunga mtu aje kama ako ready kusettle na umeshakubali na yeye ameshakubali, si ndio hivyo? So you just learn to trust your person. Mi nikamwaminia yangu yote completely until jana hapa. Imagine sijawahi mshuku, sijawahi kuwa na shughuli ya kujua anafanya nini. Yote mimi namfanyia, nikamwekea biashara, tukua Kitui, tukaweka biashara, anapiga biashara vizuri. Sometimes biashara hukuwa na ups and downs. So biashara zinakuja zinaanguka. Namwambia hapana, we don't give up. Tunaweka biashara nyingine. Inakuja inaanguka. Namwambia hapana, hii si eti nini ama nini. Wacha tung'ang'ane hapa kwa biashara kwa sababu siku moja itajipa. Ndio at least akae maisha stable, akuwe na biashara upate, si ule housewife. Unajua sometimes they say an idle mind is the devil's workshop. So mi sikuwa nataka akuwe idle, hata namwekea biashara. Sasa hata hapa Machakos nimekuwa namtafutia kazi. Ah, nilikuwa nimepata mtu ameniahidi ananipea kazi. And then ninapata mambo imekuwa hivi. So kitu iliniuma sana sana kwa hizo messages. Nakumbuka Kitui boxers zangu zilikuwa zinapotea. Kwa ploti mzima nashangaa kwani boxers zangu ndo zinapoteanga peke yake? But sasa nifanye nini? Ah, mimi I didn't give it a nini. Nasema mimi wenye kama kuna watu wanaiba boxer, mtu ukiona mtu anaiba tu boxer, hakuna kitu kingine ya maana anaiba. Si aibe tu aende avae kama ana. So mi wanaitake nasema hawakiiba ni sawa. I give it like charity. Juu mwenye ako na mingi lazima aibiwe. Little did I know ni kitu ilikuwa inaendelea until hiyo nimeona mtu anaenda kuacha boxer kwa watu. So imemaanisha hii kitu imeanza kutoka Kitui na sahii Machakos zimekuja. Tumekuja tumesettle, hata hatujakaa sana. Rahisi rahisi tu amepatana na mtu hata huko unamjua. Hiyo kitu inaniumiza roho mbaya sana. I don't even want to think about it. The more naifikiria, the more inaniuma.
Na hizi time umekuwa na yeye, any red flag umeona ama vitu umekuwa ukishuku hata previously huko?
Imagine nimekuambia mimi I am that person mwenye nikishapendana na mtu nampea my full trust, complete trust. Juu niko busy. Mambo na kazi, mwanaume akisha settle, ile kitu ingine inakuanga imebaki ni kuconcentrate. Si kuna familia. Why would I now want to dig in? Ndio niharibu familia ambayo ndio nilikuwa natafuta. So mimi sijai kuwa na shughuli ya ku. Mi naamini nikimwacha kwa nyumba nakuja kumpata kwa nyumba. Nakuja kupata watoto wamepangwa vizuri, nyumba imepangwa vizuri, chakula iko. So why would I think about anything else? I have never, sijawahi yani, na kama zishaikuwa sijawahi kuwa na time ya kuangalia. Hata simu yake sishikagi. Yangu anajua password yake, hata sijui password ama pattern, I don't. Juu sasa naangalia ya nini, nisaidie na nini? You see?
Abigail, what is the problem? Kama unafanyiwa kila kitu, ni nini tena unaenda kutafuta kwa The worst part of it ni mwalimu wa mtoto wako, class teacher wa mtoto wako, because I believe hata mzee akienda huko ni madharau. Mtu anaona huyu ni mzee fala sana.
Can you imagine?
Kwa sana. Na huyo mtoto wake akiona video kama hii, how do you think ana feel even comfortable in that same school akae?
Okay, first of all, najua umekasirika. Ndo manake nimekuja hapa leo tuone kama tunaweza solve hii kitu. Juu, okay, on my side, what happened? Vile sasa nimezoeana na huyo mwalimu. Like ilienda to an extent nikapata kama tushazoeana ile mazoeano yenyewe hata mwenyewe siwezi control. Nakumbuka ukisomewa message ya advices. Mi nilikuwa najaribu nione kama naweza nipea advice na like ni biashara gani inaweza kuwa huku haraka haraka Machakos. Unaona?
Sasa mwalimu anakupea advice wakati mimi mwenyewe mimi nimekuja nimefanya research na kutafutia kazi.
Juu
Unafanya biashara aje wakati nakutafutia kazi? Mimi ina make sense.
unajua mimi niliona mimi biashara, mimi baadhi napenda hata like unajua mimi napenda biashara. Personally me I like doing my own businesses. Unaona? Pesa unanipatia lakini nilijikuta siwezi jicontrol. Tulienda an extend that mimi mwenyewe namuuliza maadvices ya biashara gani naweza weka huku yenye inaweza grow faster. Unaona?
Akakuonyesha biashara ya kitandani.
Hapo inaonyesha biashara ya kitandani ni vile tu tulizoeana na like nilijikuta. Unaona?
Unajua hata tukikumbuka message advice niliona ukiuliza once, from there naona unapikia mwanaume, from there unatembelea mwanaume, from there unaacha boxer yako huko, from then kila kitu sasa ni mna meet hata kwa nyumba yake. Si kuona mkimeet kuongea
Kwanza
Unajua hata boxer kupotea hata si issue.
di
Mimi kama ni boxer, mimi zake mimi navaaga obvious, navaa hata yeye mwenyewe anajua. Hata mi hata kama pia ni nguo zangu akitaka pia yeye anaweza vaa juu like we are one. We are two in one. Unaona? Hata kama ni pandi zangu yeye mwenyewe anaweza vaa, mimi naweza vaa boxer zake.
anavaa.
mimi navaa panti yake.
Mliagree mnaweza vaa,
Mimi navaa panti yake.
Like we are two in one.
mliagree anaweza vaa panti yako uvae yake,
Kwani hawezi vaa yangu?
anavaa aje?
How now?
Huwezi vaa yangu. Ni two in one.
How now? How? Kwanza boxer kuvaa si ni kutembea kwa nyumba. Mbona unavaa boxer ukienda kuona tena
So si tunavaanga kama baika jameni.
unaandika message tu vizuri like nimekuja na boxer so that demu yako akikuja aone asidhanie ni demu mwingine alikuwa hapo au ni best yako boy. So hiyo ni trick umekuwa ukifanya kutoka Kitui. Bro, unaona hapo hapo kuna mtu anachezwa. Na mimi there is one thing I like. I'm an honest man. Sipendi uongo na sipendi kudanganywa. Namba 2, mwanamke anazoeana na mwanaume mwingine aje ukuwa na bwanako, unazoeana na mwanaume mwingine aje? Uzoeane na mwanaume mpaka uende ukampikie, uende umfulie sijui nguo, uende hata unaweza enda kwake anytime just because ulikuwa unaenda kuendea advice. Advice ya nini? Ma advice za matakataka.
Nilijikuta Baba Alan.
Na mbona usiulize bwanako advice ama unaona is not intelligent enough?
Most of the time like sina yeye karibu so unapata
So advice ina take how long yenye huwezi sema ungoje?
Unajua.
alafu yeye pia mimi nikiwa na yeye tuko wageni huku, unaona?
No, no, mimi si mgeni, hakuna,
So me I had to go to kwa mtu mwenye ako nini huku sana, ako familia na huku sana.
nimekaa huku mwaka mzima. Mwaka mzima nikienda home weekly, nikirudi Kitui weekly, on a weekly basis.
Sasa miaka mzima amekaa huku na labda hata akiwa kijana akihustle alikuwa huku.
Na hiyo ndio manake nilimwambia tu vizuri, Machakos sitaki uanze biashara na siwekezi kwa biashara Machakos. Saa hii Machakos nimeona kuna avenues naweza kutafutia kazi, uamkange ukienda kazi. So reason anakaa ni kama anakataa kazi ya kuajiriwa ni kwa sababu anajua hiyo labda itamlimit. Ndio utakuwa unaamka 8 to 5. So hiyo itakulimit kufanya hizo matabia zako mbaya. Ndio maana anataka biashara pale ako na freedom, ndio akuwa anaenda kuoshea wanaume nguo, akuwa anaenda kuwapikia lunch, akuwa
Taka pale hapo na freedom.
Ah ah, hatujaenda to that extent.
anaenda sijui kufanya hizo matabia zake mbaya.
Mimi sijasema nataka freedom, Baba Alan. It's not that like I like freedom ama nataka freedom.
Bro, acha nikwambie. Mimi udem we are done.
Ah ah, me okay, let me admit to my mistakes.
Amejaribu kukwamilia kwa nyumba jana na sitaki story mingi.
No,
Unaona? Na amekwamilia kwa nyumba, analialia hapo watoto waone sijui ni kama anateswa, anajifanya hapo kuomba msamaha. Msamaha ya nini? Wakati ulikuwa unaenda, wacha nikwambie, unaenda kufungulia mwanaume miguu, you were ready for whatever comes.
I admit to my mistakes.
And mpaka unapata mimba.
Na unajua vizuri, unamwambia nitajua, si yangu. Mnaenda hiyo extent inafika mpaka una yani you are not even protecting yourself. You don't even care about me. Kwa sababu ungekuwa unanichunga ungetumia protection, lakini hutumii protection mpaka unapata mimba. Hiyo ni ujinga gani?
Najua nilikosea. Let me just admit to my mistakes.
Bro, mimi na huyu mama
Please. No, please don't say that. Sasa mi nitaenda wapi?
tumemalizana.
Nitaenda wapi jameni?
Kama unataka kukwamilia kwa hiyo nyumba, akwamilie.
Ah ah.
Naweza mwachia hiyo nyumba na nitafute mahali kwingine niishi.
Sasa mimi nitaenda wapi?
I can always start afresh, but not with someone mwenye anajua the next thing. Hata akiambiwa na huyu mwalimu aniwekee dawa waniue, wataniua. Because kama mwanamke anakubali, let me tell you, and I'm not final, but I believe mwanamke ameolewa akienda kufungulia mwanaume mwingine miguu, wanga anachukia ule amemuoa. Wanga nimekuchukia completely. That is why ile access anaenda kupea access yenye anakupeaga wewe, apatie mwanaume mwingine hiyo access na azoeane na yeye to extent ya kwenda kumpikia, kumfulia, inamaanisha already ashaolewa na huyo jamaa.
Mi siwezi kusikia Baba Alan.
So wakitaka kulipa nyumba waishi pamoja, mimi I don't care.
It only happened once.
But watoto wangu, I want you to listen very carefully.
It only happened once.
I called your parents, nimeshawaambia wewe unaenda. Na ukikosa kuenda ni shauri zako.
Please. Nitaenda wapi jameni? Haki usinifurushe haki tafadhali, naomba usijaribu hata kunifurusha, naomba.
Urudi huko kwenu. Na kama hutaki kurudi,
I admit to my mistakes, please.
bro, it is very simple for me. Na utaniruhusu for this one.
No, please don't do that.
Mimi story na watoto wangu I'll take care of them. Hiyo ni damu yangu.
Mtu anataka kunirusha nje.
Na taki story ya mambo ingine. Mimi I will take care of my kids, lakini story ya mtu mwingine staki.
Aki usijaribu.
Yeye aende na mwalimu ama aende arudi Kitui aangalie hao wengine kwenye alikuwa anapeleka boxers zangu, na hiyo maneno iishi.
Sasa mimi nitapelekana wapi na mwalimu jameni? Tumetoka wapi?
Kwenye anapelekana.
Tumetoana mbali.
Mimi sitaki hiyo story.
Tumetoana mbali.
Nikuulize mami, hata kama mmetoana mbali, huyu alikuwa, huyu ni mzee wako, si ndio?
Aki tumetoka mbali.
We mwenyewe ukienda, hata kama ulikuwa unajua vizuri unaenda, bado ulikuwa umeenda, unavulia mtu si once because ulifanya abortion.
It happened once.
Secondly, ulikuwa unaenda huku unampikia, you are doing roles zenye you should do to your husband. Do you think he was going to forgive you? Na angeendelea tungempata.
Nisamee tu kwa mara moja.
Unajua hatungempata. Hatungempata. Wanasema na mimi sipendi uongo. Boxers, umeona tactic yenye anaendanga anaacha boxers zangu. Kitui was like that. Hapa Machakos hata mwalimu amemjua wakati nimeenda kumuintroduce nikasemaje, huyu ndiye atakuwa ako available wakati siko juu niko kazi. Unaona? So umejuana na mtu Machakos na mumeanzana mpaka to an extent ya kupata mimba yake. Eh?
Aki hata nitachange mpaka line.
Ah,
Aki nitachange mpaka hata line ya simu jameni.
Kujua repercussions. Ukujua this video come.
Mi sikujua, aki sikujua kama itakuja kukua hivi worse. I only tried once and I will never try it again.
there's nothing like once.
I will never try it. Aki sitaijaribu hata tena. Please.
Hata niongee na mzee kando tu.
Aki naomba.
Dakika moja tu.
Please try.
Ah, naongea na yeye akikubali, mimi nakuletea ripoti. Ukubwa huu unaona utamforgive. Kuja tu hivi kando tu nisikize tu.
I was
Are you willing to forgive her? Juu mimi nataka
Mimi kumsamehe nishamsamehe, and that is what I believe. Forgiveness does not mean reconciliation. Kumsamehe nishamsamehe, nishaambia wazazi wake na hiyo mambo nishamaliza, na yeye mwenyewe hata anajua nishamsamehe, lakini kurudiana na yeye ngumu.
ninakushukuru tumekuja.
Yes. Mm.
Wewe kuwa na usiku na siku njema. I respect that. Acha nipeleke hiyo ripoti, hata sikuamini ni sawa tu.
Pamoja mimi wacha nijitoe.
Sawa. Mami ameinsist.
Ah ah, Aki.
Kabla hata umuongelee, sasa nikwambie tu kitu.
Baba Alan.
Kitu. Tulia tu nikwambie vile amesema. Amekuforgive. But hata wewe unajua ulifanya makosa kubwa sana.
Amenisamea.
You know very well what you did. Hata kama unataka si unaona amekaa
I know. Mm. Aki uko sure amekubali?
amekataa mwezi rudiana ati unaenda nyumbani.
Aki mbona Aki si ulikuwa umesema eti amekubali? Aki nitafanya aje?
Amesema amekuforgive but
Mimi ni mwenyewe nitaenda wapi surely? Where will I go?
Enda umuulize mfuate tu.
Mimi ndo huyo kwetu ndo huyo tuko na shida jameni, haki nitafanya nini?
Ungejua hivyo, mfuate tu muulize, I've done my part na nimekuheshimu sana.
Haki please. Nisaidie. Please.
Enda msimamishe basi nakuja.
Haki bro nisaidie naomba.
Enda tu, mimi nakuja. Because I've done my part.
Utanifuata?
Nakufuata, acha mimi niangalie kamera, nakufuata basi.
Haki please naomba tu haki leo nisaidie naomba.
Nitaongea na akikubali sawa, akikataa
Haki nitaenda wapi?
enda basi nakufuata, msimamishe, mimi nakufuata. Nakuja. Najua siwezi force wa jamaa mforgive. So akikubali sawa, akikataa nikatie tu hiyo.